Wakati huo huo, naibu gavana wa kaunti ya Siaya William Oduol ameshikilia kuwa hatua yake ya kupinga matumizi mabaya na wizi wa fedha za umma katika kaunti hiyo ndio iliyosababisha yeye kutimuliwa ofisini. Oduol amedai kuwa ubadhirifu wa pesa katika serikali ya gavana James Orengo umesababisha kupotea kwa zaidi ya shilingi milioni 100.
Akiwa mbele ya kamati maalum ya seneti inayochunguza pendekezo la bunge la kaunti ya Siaya kutaka abanduliwe ofisini, naibu gavana William Oduol alifahamisha kamati hiyo jinsi juhudi zake za kupinga ubadhirifu wa pesa za umma ulimkosanisha na bosi wake James Orengo na kuchangia bunge la kaunti kutaka atimuliwe.
Once I raised the 176 million additional pending bill, I was then subsequently excluded from cabinet meetings and haven't attended cabinet meetings since the 29th of March this year.
Oduol alifahamisha kamati hiyo kuwa bosi wake aliteka nyara bunge la kaunti kama njia ya kummaliza kisiasa na kufanikisha hoja ya kubanduliwa kwake.
The assembly, as is currently constituted, is unable, completely emasculated by the executive, because they are paid every month 7 to 8 million by the executive. The mover of the motion, Honorable Nguru, did not appear to testify before the special committee or lay the basis for his motion of impeachment. He did not call any witnesses. The mover of the motion, Honorable Nguru, as a consequence, Chair and committee abandoned his motion to be prosecuted by the special committee, which was supposed to be an independent arbiter.
Aidha, naibu gavana huyo alikanusha kuhusika katika kununua kiti cha ofisi yake ambacho kinadaiwa kiligharimu shilingi milioni 1.1.
If any of my officers in my office is responsible, remotely or otherwise, they should be held 100% accountable. I was not involved in the procurement. I was not involved in the evaluation. I never, never saw the invoice. In fact, I always asked for the invoice. No one gave it to me.
Naibu gavana huyo alipinga mashtaka yanayomkabili yakiwemo matumizi mabaya ya ofisi na kuingilia shughuli za ununuzi wa bidhaa za umma katika kaunti hiyo. Baada ya kukamilika kwa vikao vyake, kamati hii sasa itatembelea kaunti ya Siaya kuchunguza utendakazi uliofanyiwa ofisi ya naibu gavana kabla ya kuelekea kuandika ripoti na kuiwasilisha katika bunge la seneti. Vincent Oduor, NTV, Nairobi.